Of God.
Unajua unao uzima wa Mungu.
Yes, we are talking about this life.
Tunaongelea kuhusiana na uzima huu.
When Pastor was talking here, I was actually getting a lot.
Pastor alipokuwa akiongea hapa, nilikuwepo nikipata vitu vingi, mafunuo katika moyo wangu.
Revelations in my heart. When he was talking about light, then I was reading the scripture.
Alipokuwa akiongelea kuhusiana na nuru, nikaa nasoma maandiko, ndani yake uko uzima, na uzima ndio nuru ya watu.
In him was life, and the life was the light of man. The Bible was talking about the word of God.
Biblia inaongelea kuhusiana na neno la Mungu, la kwamba ndani ya neno la Mungu kunao uzima, na huo uzima ni nuru ya watu.
Then inside the word of God, there is life. And that life is the light of man. Ah!
Hallelujah.
And I was saying to myself in my spirit,
Na nikaa najiambia mwenyewe katika roho yangu, mimi nimezaliwa na neno.
I am born of the word. I am born of the word.
Nimezaliwa na neno.
So I have the life.
Kwa hiyo ninao uzima.
And I have to shine.
Na huo natakiwa kung'aa.
The light that is in me shine from outside.
Uzima ambao uko ndani yangu unang'aa kutokea nje.
Hallelujah. So when people look at me, they see light.
Hallelujah. Kwa hiyo watu wakiwa wananitazama wanaona uzima.
Because I have life.
Kwa sababu ninao uzima.
You cannot shine if you don't have light.
Hauwezi kung'aa kama hauna nuru.
Allegro du Gemaragra. Long time ago, I told some people, we are the true stars.
Muda mrefu uliopita niliwaambia baadhi ya watu, sisi ni nyota za kweli.
There are people in the world, they are called stars, but they are not.
Kuna watu katika dunia wanaitwa nyota,
We are actually the true stars.
lakini sisi ndio nyota halisi.
We are stars because we are lights, and they are not.
Sisi ndio nyota kwa sababu sisi ni nuru.
We are lights.
Na sisi ni nuru.
We are lights.
Sisi ni nuru.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
I was meditating one day.
Unajua nilikuwa nikitafakari siku moja, nilipokuwa nikiangalia mbinguni, nilikuwa nikiangalia mawingu ulikuwa usiku, na mawingu ulikuwa umejaa na nyota.
When I was looking at heaven, actually looking at the clouds at night, and the sky was full of stars. I could not see anything else but stars.
Nilikuwa sioni kitu kingine tofauti, lakini nyota tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I was thinking,
Na nikaa nikifikiria pale ambapo Mungu
when God is looking down on the earth, he does not see anything but lights.
alipokuwa akiangalia chini katika dunia, hakuona kitu kingine, lakini aliona nuru.
Because in the world, the Bible says this world is full of darkness.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba huu ulimwengu wote ulikuwa umejaa na giza.
Do you know in the world there is this total darkness?
Unajua katika dunia kuna giza kuu.
Do you know that? Do you know that?
Unajua hilo?
Everywhere you go.
Kila unapoenda.
But when God look at it, he see the stars.
Lakini Mungu alipoiangalia akaona nyota.
Because in the darkness, you could only see the things that are shining.
Kwa sababu katika giza unaweza kuona vitu tu pekee ambavyo vinatoa mwanga.
So God is not looking at sin.
Kwa hiyo Mungu huwa haoni.
When he look in the world, he see only suns.
Alipokuwa akiangalia katika dunia anaona tu wana.
Only suns who are shining.
Wanaona tu wana ambao wanang'aa.
We are stars.
Sisi ni nyota.
We are shining.
Sisi tunang'aa.
Say, I'm shining.
Sema ninang'aa.
And that is how you are.
Na hivyo ndivyo ulivyo.
Hallelujah.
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 You are of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
You are of God.
Wewe ni wa Mungu.
When the Bible says you are of God,
Biblia inaposema kwamba wewe ni wa Mungu,
it doesn't mean that you belong to God.
haimaanishi tu kwamba unamilikiwa na Mungu.
It means you originate from Him.
Inamaanisha kwamba umetoka katika yeye.
You have the true nature of God.
Unayo asili kamili ya Mungu.
You are born of the Word.
Umezaliwa na neno.
You have the nature of God.
Unayo asili ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you look at me, this what you see now is the deception.
Ukiniangalia mimi, hiki unachokiona sasa, Hii
This what you see is the deception.
huu ni uongo, lakini uhalisia uko ndani yangu.
The reality is inside of me. I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unanielewa.
The reality is inside of me.
Uhalisia uko ndani yangu.
This is just the house.
Hii ni nyumba tu.
Hallelujah.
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 Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliambiwa, lakini wewe nakujua na kukumbuka. Si wewe ulikuwa unaumwa, unasumbuliwa na akamwambia, hey, stop there. Hey! Akasema ni wewe nakukumbuka. Akasema hapana. Akasema lakini nimekumbuka kitu. Umekumbuka nini? Umekumbuka kwamba ni wewe? Sio mimi, ila nimekumbuka kitu. Kuna mtu mmoja alikuwaga amepanga kwenye nyumba lakini alihama. Hallelujah!
There's a new person. There's a new person.
Kuna mtu mwingine.
Apostle Paul said, if any man be in Christ, if any man be in Christ, he is the new creation.
Mtume Paulo akasema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, ikiwa mtu yuko ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya, ni kiumbe kipya.
He is the new creature. All things have passed